Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi personally naitaga a good news. Of course, mmoja ya watu ambao waliweza kutia simanzi akili, mioyo, lakini pia waliweza pia kuwafanya wengine wadondoshe machozi, namzungumzia Baba Levo ambaye kwa sasa hivi asijajua cheo chake tutakiweka vipi, kwa sababu by the time anapelekwa kufungwa alikuwa anafahamika kama mwanamuziki, lakini pia alikuwa anafahamika kama diwani wa moja kati ya kata ambazo zinapatikana katika mkoa wa Kigoma. Right now, muda huu nimezipokea taarifa hizi kutoka kwa moja kati ya watu wangu wa karibu zaidi kutokea Kigoma, ambaye ameniinform wazi ya kwamba Baba Levo ambaye alikuwa amefungwa katika moja kati ya magereza yanayopatikana kule kule mkoani kwao Kigoma ameachiwa huru, na hii imejitokeza mara baada ya yeye kuweza kutimiza kifungo chake ambacho ilibidi akitumikie, na kilikuwa ni kifungo cha muda wa kipindi cha miezi ipatayo 5. By the way, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Baba Levo aliweza kushikiliwa na polisi kutokana na kosa ambalo alikuwa amelisababisha mara baada ya yeye kusemekana kwamba alimnasa vibao moja kati ya askari ambao amekuwa akitusaidia zaidi kupunguza foleni, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wetu na magari yetu unakuwa maintained. So Baba Levo aliweza kutiwa hatiani mara baada ya kuonekana kwamba amevunja sheria za kuweza kumpiga askari ambaye alikuwa ni askari wa usalama barabarani, na kesi ikawa imepelekwa mahakamani, kesi ikasomwa na kwa wakati kabisa mashtaka yakawa yameonekana kwamba Baba Levo amekutwa na hiyo hukumu. I mean, ameweza kukutwa na hilo kosa ambalo inabidi ahukumiwe kwa namna ambavyo vifungu vimekuwa vikijieleza. So Baba Levo aliweza kupata adhabu ya kifungo cha miezi 5 jela, na aliweza kupelekwa kule, na tokea kile kipindi ambapo ilibidi aanze kuitumikia ameweza kukitumikia hicho kifungo ipasavyo. By the way, kwa wale ambao mfahamu pia ni kwamba ilikuwa ni mnamo tarehe 1 ya Agosti 2019, na leo tumeipata siku nyingine kabisa, ikiwa leo ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 2019. Wasanii wengi sana wameweza kuonekana kuguswa na hili. Kwa mfano Official Selole amekuwa ni mmoja kati ya warembo pia ambao amepata airtime ya kuweza kwenda kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram wa moja kati ya watu ambao wameposti hili tukio, kama sisi ambavyo pia tumefanya kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa HBTV_has_billion, ambao unaweza ukasearch kwa jina la HBTV ukatupata pia, ama HB_has_billion ukakutana na sisi pia na kuweza kuandika ujumbe ambao kwa upande wake ulikuwa ni wa huzuni sana sana. So endelea kutune in hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya kujipatia update nyingine nyingi zaidi, lakini make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya update nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.